Asante kwa kunipenda sehemu ya 9. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Asante kwa Kunipenda, simulizi iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua, simulizi inayoelezea nini maana upendo wa kweli, simulizi inayotenganisha kati ya upendo wa dhati na usaliti. Anayetuelezea kisa hiki ni kijana anayefahamika kwa jina la Godfrey Joktani, mkazi wa mkoani Tabora, katika mtaa mmoja unaofahamika kwa jina la Bachu. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Godfrey, kabla ya kuendelea kutujuza ni kipi ambacho kilitokea katika maisha yake, anasema siku zote katika maisha haya tunaishi na watu wanaotuumiza, lakini hatuchoki kuwapenda. Tunawasamehe na kuishi nao kwa wema na kuamini kwamba watatukumbuka kwa mema tuliowapa, kwa sababu binadamu hatuishi daima. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Godfrey alipokea simu kutoka kwa mke wake Felista, mke wake akimwambia kwamba alienda hospitali, lakini majibu aliyoyapata hajajua ni kipi ambacho akifanye. Hivyo alikuwa anamtaka mume wake Godfrey arudi nyumbani mapema ili wazungumze kile ambacho kimemsibu Felista. Basi Godfrey anaendelea kutueleza. Anasema baada ya kupata taarifa hizo, kiukweli nilikuwa naongea na Dennis pale, lakini baada tu ya kupata simu kutoka kwa mke wangu Felista, nikajikuta akili imechanganyikiwa kabisa. Niliwaza mambo mengi, ni kipi ambacho kimemkumba mke wangu Felista? Ni ugonjwa gani ambao umemkuta mke wangu? Kiukweli sikutamani kabisa mke wangu apatwe na jambo baya lolote lile. Hivyo nikawasha pikipiki chap kwa haraka nikaelekea nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, nikamkuta mke wangu akiwa amekaa kwenye kiti akiwa katika sura ya kinyonge kabisa. Nikamuuliza, vipi mke wangu, umepatwa na nini? Kwa sababu umenitisha sana. Yaani njia nzima nilikuwa nawaza juu yako. Ni kipi ambacho kimekukuta mke wangu mzuri? Ni kipi? Felista akaniambia, samahani mume wangu, samahani kama taarifa hii nimekupa katika hali isiyokuwa ya kawaida, lakini naogopa, sijui nianze vipi kukuambia. Nikamwambia, wewe niambie tu mke wangu, kuna nini? Akaniambia, unajua mume wangu, tangu tuwe katika mahusiano na tangu tuoane tuwe mume na mke, mimi na wewe, hatujawahi zungumzia hata siku moja kuhusu swala la kupata mtoto. Hivyo sijui kama mwenzangu upo tayari kuitwa baba kwa wakati huu au la. Unajua wiki nzima nilikuwa najihisi vibaya na sikukwambia tu, niliogopa nitakuchanganya kwa sababu ukisikia tu naumwa huwa unachanganyikiwa mume wangu. Hivyo nikaamua niende kimya kimya kwenda kupima hospitali, lakini mume wangu naogopa kukwambia. Nikamwambia, unaogopa nini mke wangu? Niambie, wamesema una tatizo lolote kwenye uzazi? Kama una tatizo mke wangu, usijali, kupata mtoto ni majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Mimi nakupenda kama ambavyo unanipenda. Yaani wewe tu kuwa mzima, mimi kwangu ni furaha tosha. Tafadhali usiniambie maneno ambayo yataniacha njia panda. Ni kipi ambacho wamekwambia uko hospitali? Wamekwambia huna uwezo wa kushika ujauzito? Mke wangu akaniambia, hapana mume wangu, sio hivyo. Sio kwamba sina uwezo wa kushika ujauzito. Ninao, na hivi sasa mimi ni mjamzito. Ni mjamzito mume wangu. Nina ujauzito wa miezi 2. Sasa sijajua swala hili utalipokea vipi mume wangu, kwa sababu tangu tuwe katika mahusiano hatujai kuzungumzia hili swala la kupata mtoto. Sasa mimi sijajua kwamba umejipanga kuitwa baba au bado hujajipanga kuitwa baba. Nisamehe sana kwa kushika ujauzito pasipo kukushirikisha. Nikamwambia, oh, Felista, kwa nini? Ah, asante Mungu. Asante Mungu kwa kusikia maombi yangu. Asante Mungu kwa kusikia kilio changu. Yaani siku zote nilikuwa natamani sana kuitwa baba. Unajua nini mke wangu? Unajua kwa nini nilikuwa silizungumzii hili swala mara kwa mara ya sisi kupata mtoto? Ni kwa sababu nilikuona kwamba kwa sasa mke wangu akili yako imebezi sana katika kutafuta pesa, katika kufanya biashara, katika kujenga uchumi. Ndio maana nikakuacha. Nilikuwa nataka nikusubiri baada ya mwaka mmoja ndipo nianze kukuambia. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, amesikia maombi yangu. Yaani amesikia maombi yangu hata kabla sijakwambia mke wangu. Yaani hujui tu mke wangu, Umenipa zawadi kubwa sana katika maisha yangu. Umenipa zawadi ambayo sijawahi pata tangu nizaliwe. Asante sana mke wangu. Yaani hata usijisikie vibaya. Yaani usijisi vibaya hata siku moja. Hakuna mtoto ambaye anakuja kwa bahati mbaya duniani. Kila mtoto anakuja kwa sababu maalum. Yaani hujui tu mke wangu umeniheshimisha. Basi nikaenda nikamkumbatia mke wangu. Nilifurahi sana. Nikambeba juu juu, nikamzungusha sebule nzima. Yaani nilifurahi sana. Nikajikuta mpaka napata joto. Nikasema hebu mke wangu ngoja nikaoge. Yaani furaha naona inanizidi kiwango. Yaani asante sana mke wangu. Yaani hapa nilikuwa nafikiria ni ugonjwa upi ambao mke wangu ameupata. Akaniambia, oh, kwa hiyo ulikuwa unafikiri ni ugonjwa gani nimeupata ili uniache? Nikamwambia hapana mke wangu, akili ya kukuacha sikuwa nayo hata mara moja. Ambacho nilikuwa nakiwaza tu kwamba ni ugonjwa upi ambao umeupata ili mimi na wewe tuweze kupambana kwa ajili ya kutatua huo ugonjwa. Lakini asante Mungu umenipa taarifa zilizo njema. Hakika siku ya leo ni siku njema sana kwangu. Asante sana mke wangu Felista. Na ndio maana siku zote huwa anasema kwamba Mungu huwa anamleta mtu kwa sababu maalum. Hakika wewe ndio sababu ya Mungu kukuleta kwangu. Yaani siamini eti mimi ni baba kijacho. Kwa hiyo baada ya miezi 9 nitakuwa baba. Haiwezekani, hebu subiri. Basi moja kwa moja nikachukua simu, nikampigia simu mdogo wangu Sara. Maana mdogo wangu ndiye ambaye tulikuwa tukishirikishana mambo mengi sana. Baada ya kumpigia tu, mdogo wangu Sara akapokea, akaniambia, kaka, vipi? Nikamwambia safi sana mdogo wangu, vipi? Mnaendeleaje hapo nyumbani? Akaniambia tunaendelea vizuri kaka. Nikamwambia mnaendelea vizuri? Akaniambia ndio kaka, tunaendelea vizuri. Nikamwambia yani huwezi amini. Yani nahisi leo niibebe dunia nzima niweke kichwani. Yani niutangazie ulimwengu namna ambavyo najisikia. Yani kwa siku ya leo nimefurahi sana. Yani nimefurahi kiasi kwamba yani sisi kama nipo katika ulimwengu huu, yani sisi kama mimi, yani sijui hata nikwambiaje mdogo wangu. Mdogo wangu akaniambia, oh kaka, umefurahi nini sasa? Wifi yako alichonifanyia siku hii hapa ya leo. Akaniambia, amekufanyaje? Ina maana na leo amekupikia chakula kitamu zaidi ya kile ambacho umekizoea siku zote. Kaka nawe, hebu acha kunirusha roho bwana. Niambie, amekufanyaje? Nikamwambia wewe bwana, si leo asubuhi nilikuwa kwenye mishemishe zangu. Wifi yako akaenda hospitali. Sasa alivyoenda hospitali, mimi nilikuwa niko mtaani. Nilikutana na yule Dennis ambaye Leila alituchanganya naye kama unamkumbuka. Sara akaniambia ndio namfahamu yule Dennis wa dukani. Nikamwambia bwana, kumbe naye alishaoa tayari. Amemuoa mwanamke mwingine, anasema amemuoa mwanamke mzuri kweli. Yaani kanitajia sifa kede kede. Yaani kaniambia vitu vingi, kanikumbusha mambo mengi. Sasa wakati naendelea kuongea pale, wifi yako sikanipigia simu. Sara akasema ehe, ikawaje? Nikamwambia baada ya kunipigia simu kaniambiaje? Oh, mume wangu mimi naumwa, njoo nina ugonjwa wa ajabu. Yaani kama unavyonijua kakako, nikipata tu taarifa hai hai nikawa nimeshachanganyikiwa kabisa. Basi nikageuza pikipiki haraka haraka kwenda nyumbani kumkuta, nikakuta kawifi kako kamekaa kwenye kiti kamenyong'onyea. Namwambia nini? Eti oh, unajua mimi sikutegemea kama nitabeba ujauzito mapema kwa sababu hujawahi niambia, naomba unisamee. Sara akasema unasemaje kaka? Unataka uniambie kwamba wifi ni mjamzito? Nikamwambia ndio, ni mjamzito. Akasema wewe, akapiga vigelegele. Kaka, wifi ni mjamzito? Unataka uniambie ni nakaribia sasa kuitwa shangazi, si ndio? Nikamwambia ndio. Akasema hakika kaka, hii ni furaha ya wote. Yaani kaka, hii ni furaha ya wote. Yaani hebu ngoja mama. Mdogo wangu akawa anamuita mama. Mama, hebu njoo usikilize huko kaka anachokiongea. Nikasikia sauti kwa mbali ya mama ikisema, kwani anaongea nini tena naye huyu jamani Godfrey? Atuchoshe jamani, mbona ana matukio ya ajabu hivyo? Sara akasema njoo bwana usikie. Wifi ni mjamzito. Unasemaje? Unataka uniambie Felista ni mjamzito? Sara akamwambia ndio, kama uamini ongea na kaka. Basi Sara akampa mama simu ili niongee naye. Mamangu akaniambia, "Wewe Godfrey, hizi taarifa anazoziongea mdogo wako ni za kweli?" Nikamwambia ndio mama, ni kweli. Yaani huwezi amini, nimechanganyikiwa mtoto wako. Yaani eti mimi saizi ni baba kijacho. Baada ya mwaka mmoja, baada ya miezi 9 naenda kuitwa baba, unaenda kuitwa bibi, mdogo wangu anaenda kuitwa shangazi, na baba anaenda kuitwa babu mama. Yaani huwezi kuamini. Yaani huyu mwanamke alikuwa wapi jamani? Nilimwona Felista akiwa amekaa kwenye kiti, akiwa amefurahi. Yaani huzuni yake yote ilikuwa imepotea. Mama akaniambia, "Hebu mpe simu mtoto wangu, hebu mpe."
Basi nikampa simu Felista ili aongee na mama. Basi baada tu ya Felista kuchukua simu, mama akaanza kusema, jamani mwanangu, hongera sana. Yaani hongera, umetuheshimisha mwanangu. Felista akasema asante mama. Akasema yani ulikuwa hujui tu. Tuliogopa kuonekana kwamba tuna midomo. Yaani hapa tukaanza kusema, hii jamani miezi 6 yote hii hapa wamekaa bila hata vindimdimu jamani. Asante sana mwanangu. Asante sana. Yaani nakwambia mwambie huyo mume wako asikufanyishe kazi ngumu, asikufanyishe kazi yoyote. Na ukiona una shida yoyote, hebu piga simu wifi yako aje akusaidia hapo nyumbani. Sawa? Usifanye kazi ngumu ngumu, sawa? Hebu tulindie huyo mjukuu. Felista akasema haya mama, nitajitahidi kuwa mwangalifu. Basi baada ya hapo tukamaliza kuongea na mama. Kiukweli nilikuwa nimefurahi sana. Felista akaniambia, wewe, ina maana kweli familia nzima mlikuwa na hamu ya kupata mtoto? Nikamwambia ndio, kwani wewe ulikuwa hutaki? Kwani wewe familia yenu haitaki upate mtoto? Nataka, lakini sikutegemea kwamba itakuwa ni ajabu kiasi hichi, yani mtalipokea swala hili kifuraha namna hii. Yani asante sana mume wangu, asante sana mume wangu. Naamini Mungu aliniletea wewe. Naamini sikukosea kukuchagua mume wangu. Nikamwambia hata usijali. Sasa mke wangu, hakikisha ufanye kazi ngumu yoyote ile. Na nilikuwa na akiba ambayo nilikuwa nimeiweka hapa. Nilikuwa nataka nikakufanyia surprise. Ila kwa kuwa umeni surprise kwanza wewe, hebu subiri nikutafutie msichana wa kazi. Felista akaniambia, msichana tena wa kazi mume wangu? Mbona mimi kazi za hapa nyumbani naziweza? Unajua ni surprise gani ambayo nilikuwa nataka nikufanyie? Mke wangu akaniambia sijajua ni surprise gani. Nimenunua nyumba maeneo ya huko Uzunguni. Nyumba nzuri kweli mke wangu. Ni nyumba ya kukaa familia kubwa. Hakika mtoto wangu, basi mtoto wangu amekuja kwa baraka. Kwa sababu nyumba hii nimenunua miezi 2 iliyopita. Felista akasema, oh, wow mume wangu. Asante sana mume wangu. Asante sana. Nikamwambia, na kama hiyo haitoshi, nimeongeza duka lingine la vifaa vya pikipiki. Yaani Mungu ametubariki sana mke wangu. Yaani siamini. Yaani unajua kuna watu wanakuja katika maisha yako kwa ajili ya kuongezea baraka. Yaani wewe mke wangu ni malaika, ni mtu ambaye Mungu amekuleta kwangu kwa ajili ya kuongeza baraka katika maisha yangu. Sasa mke wangu, hebu jiandae twende nikupeleke kwenye hiyo nyumba. Maana nilikuwa nataka tuhamie wiki ijayo, lakini kesho tunahama katika hii nyumba ya watu ya kupanga. Kamlelee mtoto wetu kwenye nyumba yetu ili mtoto wetu aanze kuzoea mazingira mapema akiwa bado yuko tumboni. Felista akaniambia, yani wewe mwanaume una siri wewe. Kwa hiyo basi hiyo nyumba ningekwambia nilikuwa naumwa ugonjwa, hiyo nyumba ungeifanyaje? Nikamwambia ningekwambia pia kwa sababu wewe ni mke wangu, sina namna. Akaniambia okay, asante, ngoja nikajiandae mume wangu. Basi Felista akaenda kujiandaa, akaoga vizuri, akavaa nguo nzuri. Kiukweli nikaanza kumuona mke wangu ni kama dhahabu. Yaani nilimpenda maradufu ya vile ambavyo nilikuwa nampenda mwanzo. Nikasema, ee Mungu, asante kwa kuniondolea yule mwanamke shetani Leila na kuniletea mwanamke malaika kama huyo. Yaani mwanamke mbali na uzuri wake wa nje, ni mzuri wa tabia, mnyenyekevu, anajua namna ya kuongea na mimi, anajua ni jinsi gani ya kuweza kunihendo. Jamani, hivi wanawake wengine kwa nini wasijifunze mambo mazuri kutoka kwa mke wangu? Yaani nikamwambia mke wangu, yaani unajua nini mke wangu, inabidi ungefungua darasa la mahusiano ili wanawake wengine wajifunze namna ya wewe ambavyo unapenda mwanaume. Yaani wajifunze namna gani ya kuwa katika mahusiano na jinsi ya kuwatunza wanaume zao. Yaani siamini. Hebu twende bwana. Mke wangu akaniambia, yani unajua Godfrey, unanifanya nijihisi mpya kila siku, unajifanya nijihisi mwanamke wa kipekee, unanifanya nijihisi mwanamke wa kitofauti sana katika maisha yangu. Asante sana mume wangu. Asante kwa kuwa mwanaume mpambanaji, asante kwa kuwa mwanaume mchakarikaji. Naamini kwamba watoto wangu watakuja kuishi maisha mazuri sana kwa sababu baba yao na akili sana za kutafuta maisha. Nafurahi, yani nafurahi. Kwanza kitu kingine ambacho nimefurahi mume wangu ni hiki cha mimi kukaribia kuitwa mama. Yaani hata ndio sijaitwa mama lakini ni mama kijacho, lakini nimefurahi sana. Lakini kitu kingine mume wangu kilichonifurahisha zaidi ni kuitwa mama mjengo. Yaani siamini eti katika umri huu tayari mimi ni mama mwenye nyumba. Yaani mume wangu huwezi amini. Nimefurahi sana. Hongera sana baba. Hongera. Hakika unafanya kazi kwa bidii. Uliniambia kwamba ipo siku utatimiza ndoto zako. Naona mume wangu. Basi baada ya maongezi tukafika katika nyumba ambayo nimenunua katika mtaa mmoja unaofahamika kwa jina la Uzunguni uliopo hapa mkoani Tabora.
Basi baada ya kufika nikamkabidhi mke wangu funguo afungue nyumba ile. Baada ya kufungua, mke wangu alipenda sana ile nyumba. Ilikuwa ni nyumba nzuri, ni nyumba ambayo imejitosheleza. Ilikuwa ni nyumba yenye sebule kubwa. Yaani kiufupi nyumba hii ilikuwa imekamilika kwa kila kitu. Mke wangu alipenda sana. Akatoka nje akakagua mazingira. Akaniambia, yani mume wangu, yani unaniambia kesho? Hapana mume wangu. Yani haiwezi kuwa kesho. Yani tunahamia leo hii. Nikamwambia, mke wangu bwana, tuhamie kesho kwa sababu ni nyumba mpya, inahitaji pia maombi. Inatakiwa tumwite mchungaji aweze kuiombea nyumba hii ili izidi kuwa ni nyumba ya baraka na yenye mafanikio. Kila ambacho tutakifanya ndani ya hii nyumba basi ikiwa ni kitu ambacho kimepitishwa na Mwenyezi Mungu, na kila kitu ambacho tutakiwaza kwa ajili ya mafanikio ndani ya hii nyumba basi kikafanikiwe kwa uwezo wa Mungu. Mke wangu akaniambia, wao, mume wangu ana akili sana, haina shida, mimi nampigia simu mchungaji wangu anakuja kuiombea hii nyumba. Basi nikamwambia sawa, haina shida. Akaniambia yani hapa haina kesho mume wangu. Yani hapa hamna kesho. Yani hapa tafuta tu watu wa kubeba vile vitu nyumbani, tunakuja kuhamia hapa. Ngoja mimi nimwambie wifi Sara aje atusaidie vitu. Basi Felista akampigia Sara simu. Akamwambia wifi. Sara akaitika, niambie wifi yetu jamani, vipi? Umechoka? Nije? Felista akasema hapana bwana, mimi sijachoka. Akamwambia ila nataka nikwambie kitu. Unajua mimi nimemsurprise kakako, lakini naye pia amenifanyia surprise kubwa sana, sijaamini. Sara akaniambia, na nyie watu wa surprise, mna mapenzi ya Kihindi nyie. Aya, surprise gani hiyo ambayo amekusurprise kakangu? Felista akasema, si kakako kanunua nyumba. Eti alikuwa anataka tuhamie wiki ijayo. Sara akasema, we, amenunua nyumba sehemu gani? Felista akamwambia, kanunua nyumba maeneo ya huku Uzunguni. Ni nzuri kweli wifi yangu, huwezi amini. Wewe mwambie tu mama kwamba unahama hapo nyumbani unakuja huku. Uje huku tukae tuishi mimi na wewe wifi yangu. Kwa sababu hii nyumba ni kubwa, mimi siwezi kukaa peke yangu. Alafu ananiambia eti sijui tuhamie wiki ijayo. Hapana. Yaani hapa mchungaji anakuja anaiombea nyumba, sisi tunaendelea kupanga vitu huko nyumbani. Kwa hiyo nimekupigia hapo simu ili tukutane pale nyumbani tuanze kupanga vitu kwa ajili ya kuhama. Yaani tunahama leo leo. Sara akaniambia, wifi yangu, inaonekana hiyo nyumba ni nzuri kuliko. Hebu mpe kaka simu niongee naye. Basi Felista akanipa simu. Nikawa naongea na Sara. Sara akaniambia, oh bro, ongera sana bwana, ongera, ongera sana kakangu. Yaani leo mnatupa taarifa nzuri ambazo zinaendelea kutufurahisha. Sasa huyu ndo kaka ambaye sisi tunamjua. Huyu ndo kakangu ambaye mimi Sara namfahamu. Kakangu mwenye maamuzi mazuri, kakangu ambaye anajitambua, kakangu ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Sasa sikiliza, mimi wifi ashanipa maelekezo, kwa hiyo wewe sikusikilizi. Kwa hiyo mimi naenda kuendelea kupanga vitu vya pale sebuleni, vya chumbani mtakuja kupanga nyewe wenyewe. Nikamwambia haya sawa, sasa kama nyinyi mmeamua mtu na wifi yake mimi nifanyaje? Akaniambia yeye haina shida. Basi baada ya kutoka pale tukaelekea nyumbani, tukapanga vitu, utaratibu wote wa kuhamisha vitu ukakamilika. Basi siku hiyo mpaka mishale ya saa 4 usiku tukawa tumekamilisha kuhamia katika nyumba yetu mpya, nyumba ambayo tumenunua Uzunguni. Basi maisha yetu yaliendelea kuwa ya furaha, maisha yetu yalizidi kupendeza. Mimi na mke wangu Felista tulikuwa tunapendana sana. Yaani nilikuwa najiuliza huyu mwanamke alikuwa wapi tangu muda kunipenda, lakini ni upofu wa moyo wangu ambao haukumtambua mapema mtu mzuri kiasi hiki. Nikawa najiuliza kwa nini mara ya kwanza Felista nilikuwa namuona ni mtu wa kawaida sana kipindi kile ambacho nilikuwa na Leila. Nikakumbuka msemo usemao kwamba wanasema kibaya kwako kizuri kwa mwenzio, kizuri kwako kibaya kwa mwenzio. Hichi kitu kikanijia kichwani. Nikamwambia Felista, unajua mke wangu huwezi amini, kweli Mungu ana makusudi yake. Mke wangu akaniambia kwa nini? Kwa nini mume wangu unaongea hivyo? Nikamwambia naongea hivi ni kwa sababu mke wangu, yani kipindi kile kwa katika mahusiano na Leila, yani wewe nilikuwa nakuchukulia mwanamke wa kawaida sana. Yani sijui nilikuwa nakuchukuliaje. Lakini kwa saizi yani najutia kwa nini sikukufahamu mapema tangu kipindi kile. Huenda saizi mtoto wangu angekuwa hata na miaka 5 hivi. Nikamwambia kwa kumtania. Felista akaniambia, bwana, hata hivyo mimi macho yangu ndio ambayo alikuona mapema. Na niliona kwa kuwa rafiki yangu anaichezea bahati, nikaona sio mbaya mimi niitumie, lakini sijui Leila yuko wapi kwa sababu simu yake namba yake alibadilisha. Nimejaribu sana kumtafuta, simpati tangu kipindi kile alipobahatika kufunga ndoa.
Nikamwambia, oh, achana naye mke wangu, achana naye yule alikuwa tu ni daraja la mimi na wewe kukutana. Mke wangu Felista akaniambia, sawa mume wangu, mimi nakusikiliza wewe, utakachosema wewe, mimi ni nani hata nipinge. Nikamwambia okay, sawa mke wangu. Basi maisha yetu yakaendelea. Baada ya miezi 9 mke wangu Felista akajifungua mtoto wa kiume. Kiukweli furaha ilizidi katika maisha yetu. Yaani nikasahau machungu yote ambayo nimewahi yapitia. Nikasahau machungu yote ambayo nimewahi pitia hapo nyuma. Basi mtoto wetu tulimpa jina la Junior. Alikuwa ni kijana mzuri. Alikuwa amefanana kila kitu na mimi, lakini rangi alifuata kwa mama yake. Kwa hiyo mtoto wangu alibalansi sura, kila kitu alichukua kwangu, lakini rangi alifuata rangi ya mama yake, kwa sababu mama yake ni mweupe. Basi nakumbuka siku moja wakati mtoto wetu tayari ameshafikisha umri wa mwaka mmoja, tulikuwa tuko sebuleni, mimi pamoja na mke wangu na mtoto wetu na binti wa kazi. Kuna namba mpya ilinipigia simu. Nilipokea simu ile. Nilijua huenda ni mteja kwa sababu saizi tayari nimeshajitanua kibiashara. Nilipokea, lakini baada ya kupokea simu ile nilishtuka kusikia sauti ambayo nimeisikia miaka michache iliyopita nyuma. Sauti ile ilikuwa si ya mwingine, ilikuwa ni ya mwanamke ambaye niliwahi tokea kumpenda, mwanamke ambaye aliniumiza, mwanamke ambaye alinifanya nisione thamani ya hii dunia. Mwanamke huyo si mwingine, ni Leila. Basi baada ya kupokea simu nikaongea naye, akaniambia hello Godfrey. Nikamwambia hello. Nani? Leila? Akaniambia ndio Godfrey. Wow, unaikumbuka sauti yangu? Nikamwambia ndio. Kwa nini nisikumbuke sauti yako Leila? Naikumbuka. Naikumbuka vizuri tu. Naikumbuka ni kwa sababu iliacha kovu kubwa sana katika maisha yangu. Leila akaniambia sawa, sawa Godfrey, lakini nimekupigia simu, kuna mambo mengi ambayo nataka tuyazungumze. Kuna vitu ambavyo nataka tuviongee mimi na wewe. Godfrey, naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia. Lakini wahenga alisema kubali wito, kataa maneno. Sijui, nimesikia taarifa kwamba umeoa. Sihitaji kukuvurugia ndoa yako, lakini kuna mambo ambayo nataka nizungumze mimi na wewe. Niambie ni lini ambayo utapata nafasi tuongee mimi na wewe. Nikamwambia, oh, ngoja nipate ruhusa kutoka kwa mke wangu, nitakutumia ujumbe, nitakurudia. Akaniambia sawa. Basi nikamwangalia mke wangu Felista. Felista alikuwa akiyafuatilia maongezi yangu mimi pamoja na Leila nikiwa naongea na simu. Akaniangalia kisha akaendelea kuangalia TV. Nikamwambia mke wangu, unajua aliyenipigia ni nani? Akaniambia sijui, ila nimesikia ukilitaja jina la Leila. Nikamwambia aswa, ndio huyo Leila ndiye aliyenipigia. Akaniambia anasemaje? Nikamwambia anasema kwamba ana mazungumzo na mimi, nitafute siku ya kukutana naye ili tuzungumze. Sijajua ni kipi ambacho anataka kuniambia, ila amesisitiza sana kwamba anahitaji nikutane mimi na yeye. Felista akaniuliza, moyo wako una amani kukutana na Leila? Nikamwambia sijui, lakini nilikuwa naomba ruhusa kutoka kwako, na ikibidi kama utapata nafasi basi twende wote. Akaniambia hapana, kwenda wote itakuwa ni vibaya, kwenda wote atajisikia vibaya, lakini sitakuacha uende peke yako. Hiyo sehemu ambayo mtakutana mwende nyinyi wawili, nitatangulia mimi kwanza ili nijue amekuitia nini. Nitakaa sehemu ya kificho. Nikamwambia oh, sawa mke wangu. Akaniambia yeye abiria anachunga mzigo wangu bwana. Yaani mwanamke ambaye ulikuwa unamlilia usiku na mchana, alafu leo hii kirahisi rahisi tu eti anasema ukutane naye. Ha, hapana, msinitanie kwa kweli. Nikamwambia mke wangu, au nisiende? Akaniambia nenda. Nikamwambia sawa. Basi nikampigia simu Leila, nikamwambia mke wangu amekubali, lakini nikamwambia na sehemu ambayo tutakutana. Nilimwambia sehemu ile ambayo mke wangu aliniambia kwamba ni sehemu sahihi ya mimi na Leila kukutana. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 9 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Asante kwa Kunipenda. Ni kipi ambacho Leila anataka kumwambia Godfrey? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Asante kwa kunipenda.